Ninafahamu hakika kwamba utumishi huu sio sifa ambayo nitapewa mimi, lakini utumishi huu sifa anapaswa kupewa Bwana wetu Yesu Kristo, na utukufu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua hakika kwamba sio kwamba nimechaguliwa na Mungu kwa sababu mimi ni mwema kuliko wengine wote. Sio kwamba nimechaguliwa na halmashauri kuu kwamba mimi nina utendaji mzuri kuliko wachungaji wengine wote. Lakini nafahamu hakika kwamba kazi ambayo tumepewa ya uchungaji, kila mmoja Mungu huwa anamuinua katika eneo fulani akiwa na makusudi yake. Ninaamini kwamba kwa wakati huu Mungu ana makusudi na mimi kuwa mkuu wa jimbo lile la Mashariki. Basi nimwombe Mungu wetu wa mbinguni aniwezeshe basi na anisaidie ili nikapate kutenda sawasawa na mapenzi yake. Na niwaombe sana ndugu zangu, mniombee katika kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa 4 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, si kwamba ninakitamani kile kipawa, bali ninatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yao. Ni kweli, kiukweli, Baba Askofu, niseme siku zote nilikuwa natamani, na hata wachungaji wengine tukipiga piga story huwa nawaambiaga kwamba huwa ninapenda sana nibaki kama mchungaji, kuwe na hata wengine watakaosema nenda pale, nenda pale, fanya hiki, fanya hiki. Nilikuwa natamani sana, na nakumbuka hata wakati ulipotuita pale katika ofisi kuu ya dayosisi sikuwa na wazo lolote lile. Sasa ulipotaja, kwa kweli nilishindwa kujizuia, machozi yalinitoka, kwa sababu kiukweli ingelifaa kusema hapana siku ile ile ningesema hapana, lakini nilihisi kwamba ningeonekana kama vile sina nidhamu mbele ya viongozi wangu, na naamini kwa sababu Mungu pia aliwatumia kunichagua, pia ningekosa nidhamu mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo basi nikakubali kwa unyenyekevu kuchukua nafasi hii, na siwezi kusema ninaahidi, kwa sababu kule kwenye siasa huwa tunasema naahidi uongozi uliotukuka, sijui na nini, vitu vingi, lakini mimi namwahidi Mungu kwamba nitajitolea na kujituma, nitatumia akili zangu zote, maarifa yangu yote, moyo wangu wote, nguvu zangu zote kuweza kumtumikia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika moyo wangu siku zote huwa natamani, kuna neno moja nililikoti sehemu la mtu mmoja mashuhuri aliyekuwa anaitwa Martin Luther King. Alisema, nijaribu tu kutafsiri kidogo, ikiwa nitamsaidia mtu mmoja kuwa na tumaini, sitakuwa nimeishi bure. Ikiwa nitamsaidia mtu mmoja kuwa na tumaini, sitakuwa nimeishi bure. Na ndicho ninachomwomba Mungu anisaidie niweze kusaidia angalau mtu mmoja awe na tumaini, ili na mimi nisiwe nimeishi tu bure katika ulimwengu huu, ili na mimi nisiwe tu kwamba nimetajwa kuwa mchungaji katika ulimwengu huu, isije ikawa kwamba nimetajwa kuwa mkuu wa jimbo katika ulimwengu huu, lakini nisaidie hata mtu mmoja aweze kuwa na matumaini mbele za Mungu wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, ninashukuru sana, nimelipokea kwa unyenyekevu. Washarika ninawashukuru sana, nimelipokea kwa unyenyekevu. Ninawapenda wote. Shalom, shalom. Mungu.